Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kama kwamba ameulizwa, mboni umetupangia utaratibu wa sheria na hukumu mbalimbali, kwa nini tusiwe huru kuchagua wenyewe mfumo wetu? Kama kwamba anaulizwa, ndio anajibu amepanga yeye. Lillahi, ni kwa sababu ni milki ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wa ma fil ardhi, vilivomo katika mbingu na vilivomo katika ardhi. Nani mwenyewe? Ni Allah. Khaliquhum, ndiyo muumba wao, wa malikuhum, na ndiyo mtawala wao, wa abidun, na wao ni watumwa mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye ndiyo bosi, ndio maana akakwambia andikeni, ndio maana akakwambia mkitaka kuoana mfanye hivi, ndio maana, kwa sababu yeye ni mfalme. Sawa? Ikiwa huyataki haya, Mungu hana ugomvi na wewe. Katika hadithi al-Qudusi anasema, man lam yardha biqadai wa lam yasbir ala balai wa lam yaqna biatai, anasema falyakhruj tahta samai, basi atoke tu katika mbingu yangu, waliyaabudu rabba siwai, huko anakokwenda akamwabudu Mungu mwingine sio mie. Lakini kama uko chini ya mbingu, elewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, hatuna khiari, kwa sababu yeye ndiyo mfalme, yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo mtawala, hakuna mwenye khiari. Ukijifanya huna adabu kwake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadabisha. Lillahi ma fi samawati wal ardhi. Anasema mfasiri Sheikh Muhammad Sabun, almunasabatu, nasaba imenasibiana khatmu hadhihi suratul karim, mwisho wa sura hii, bihadhihi alayati, na aya hizi imekwenda munasaba Liannaha, kwa sababu aya zenyewe ishtamalati takalifan kathira, zimeshikamana na mambo ya taklifu yaliyo mengi kabisa. Kama nini? Fi salati, kama vile swala, wazakati, masala ya zaka, walqisasi, masala ya qisas, wasaumi, walhaji, waljihadi, wattalaqi, waliddati, wa ahkami riba, walbai'i, wadaini, masala ya deni na vitu mbalimbali. Aya, sura hii imebeba vitu hivyo. Sasa kwa kuimalizia sura hii ili ioane, ni lazima Mwenyezi Mungu aseme lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vilivyomo katika mbingu ni vya Mwenyezi Mungu, vilivyomo katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana khiar, ana mamlaka ya kufanya lolote atakalo. Hata kama wewe utakuwa unafuga kuku likawa kuna jogoo lile kubwa linalouzwa mpaka 200,000 lile, watu wote wakawa wanaleta mikoo yao pale pako, lakini siku yake wewe ukawa na hamu ya kuchinja kuku, ukichukua lile jogoo lako kubwa ukachinja, nani atakulaumu? Si lako. Kuna mtu atakulaumu? Lako. Hata kama mtalalamika, basi afadhali ningechinja yule kijogoo kile kingwenje kile kuku kile, Ndio ile mtu akafa kijana msomi, bora ingekufa babu yake. Bora ingekufa babu yake. Vipi huyo alokufa kijana wa Mungu? Kama wewe ulivyokuwa na mamlaka ya kuchagua kuku wa kuchinja, na Mungu ana khiari yake, nani amchukue kesho? Unampangia wewe? Unafahamu? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Alafu Allah anaonyesha ufalme wake, anasema wa intubudu ma fi anfusikum, ikiwa mtadhihirisha yale mliyoyadhamiria ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha yaliyomo ndani ya nafsi zenu, Yuhasibukum bihi llah, Mwenyezi Mungu anayajua yote na atawahisabu Mwenyezi Mungu kwa hayo. Fayaghfiru liman yashau, Mwenyezi Mungu humsamehe anayetaka msamaha wa Allah, wa yuadhibu man yashau, na Mungu atamuadhibu yule anayetaka adhabu za Mwenyezi Mungu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Sababu nuzuli ya aya wa in tubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, anasema mfasir, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillah, masahaba wa mtume waliingiwa na hofu kubwa, yale yanayopita ndani ya nafsi zetu nayo Mwenyezi Mungu atatuandika atulipe. Kuna mengi yanapita huko, Huko moyoni kuna mengi yanapita. Ikiwa na hayo yote tutaandikwa, hatuna salama. Faatau Rasulallah, maswahaba wakaja kwa bwana mtume, faqalu, wakasema, kullifna ya Rasulallahi, tumekalifishwa minal a'mali ma nutiku, zile amali ambazo tunazoziweza, as-salata wasiyama, hizi tunaziweza, waljihada wasadaqata, lakini waqad unzilat alaika hadhihi alaya, imeteremshwa mbele zako ya Rasulallahi aya hii, aya hii sisi la nutiquha, hatuwezi kuishi nayo ya Rasulallah. Faqala Rasulullah, Mtume akawauliza masahaba zake, aturiduna, na nyinyi mnataka antakulu, kusema kama qala ahlul kitabaini, kama walivyosema Mayahudi na Manaswara, min qablikum, kabla yenu, wao walisema sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatutekelezi. Na nyie maswahaba zangu mnataka kusema kama hivyo? Sawa? Bali nyinyi semeni sami'na wa ata'na, sisi tumesikia na tumetii na tutajitahidi kutekeleza. Ilikuwa hivyo. Wa in tubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah fayaghfiru liman yashau, samehe anayeonyesha nia ya kutaka kusamehewa. Shafahamu? Sio dezo dezo ujipinde. Fayaghfiru liman yashau, Mungu atamsamehe anayeonyesha ari na nia ya kufanya ibada, asamehewe na Mwenyezi Mungu. Wa yuadhibu man yashau, na atamuadhibu anayetaka kuadhibiwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in qadirun, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza.